Mapendekezo hayo yametolewa kwenye mkutano maalum wa 47 wa Baraza la Mawaziri wa jumuiya hiyo uliofanyika makao makuu ya jumuiya hiyo jijini Arusha, ambapo kati ya fedha hizo dola za Marekani milioni 37.5 zinatarajiwa kutolewa na wadau wa maendeleo. Akizungumza kuhusu mkutano huo, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango na Mlipaji Mkuu wa Serikali Bwana Emmanuel Tutuba amesema bajeti inayopendekezwa imezingatia kubana matumizi na kuelekeza fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo ya jumuiya hiyo.
Na kwa nchi zote sita ukiangalia, kila nchi itakuwa na wajibu wa kuchangia na kiwango ambacho kimekasimiwa kwa kila nchi, kwa sababu kuna component ya michango ya kila nchi mwanachama, ambapo sisi kama Tanzania tutachangia around kama dola milioni 8 na kidogo hivi, lakini kwa nchi zote tutakuwa na milioni kama 54 kwa zile zinazochangiwa moja kwa moja. Fedha nyingine zinatokana na michango na ya washirika wa maendeleo.
Baraza hilo pia limependekeza kwa kiasi cha dola za Marekani milioni 54.1 kitumike kwa ajili ya mihimili ya sekretarieti ikiwemo Mahakama ya Afrika Mashariki, Bunge la Afrika Mashariki na taasisi zake ikiwemo Tume ya Sayansi na Teknolojia ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Tume ya Bonde la Ziwa Victoria na masuala mengine.
Patakuwepo fedha nyingine kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Na kwenye eneo la shughuli za maendeleo tumeenda bajeti itakuwa kama asilimia 36, na tumejaribu kubana matumizi kwenye maeneo mbalimbali kusudi fedha nyingi zielekezwe kwenye shughuli za maendeleo.
Mkutano huo maalum 47 wa Baraza Maalum la Mawaziri wa EAC ambao kwa Tanzania umeongozwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula umepitia na kujadili taarifa kamati ya fedha na utawala na taarifa ya matokeo ya zoezi la usajili wa watumishi wapya wanaotarajiwa kuajiriwa katika jumuiya hiyo. Nikiripoti mimi ni Masudi Juma wa ZBC.